Kwa maana ya kwamba pesa ile itaenda kusaidia kwenye dirisha la usajili. Kwa hiyo tunaamini kama wanayanga kwa muda huu wa mwezi mmoja, wiki mbili ambazo zimebaki, tutaamshana kwa sababu ligi imekwisha. Tutaenda tu Zanzibar kwenda kumalizia mechi ya fainali. Kwa hiyo wanayanga tuendelee kulipa ada, tujisajili kwa wingi ili tuweze kuwabakiza wachezaji wetu wakubwa. Hatuzungumzii Aziz Ki peke yake, tunamzungumzia Pacome Zouzoua, tunamzungumzia Max Nzengeli, Djigui Diarra, Khalid Aucho, wote hao wana mikataba na mikataba inaweza ikavunjika kulingana na nini, na pesa za vilabu vingine. Lakini kwa Aziz Ki, mimi nikiangalia mazingira ya Afrika, Azizi kawahukumu Mamelodi, ujue goli la halali kabisa, goli ambalo mmemuona leo la
Pokeaje hilo?
mimi kwenye kulipokea rais wa CAF mimi na vita naye kama kukile takiwa akili siku mbili kabla baada ya mechi kumalizika, lakini sasa hizi anataka kujikosha kwa sababu timu lake ilishatolewa kwenye mashindano. Sisi tunachomwambia sisi bado tuna kinyongo na Mamelodi, kinyongo bado tunacho, yaani kinyongo kizito.
Bado kipo?
Kama anaona kama lile lilikuwa goli la halali, basi game irudiwe. Finali si bado haijamalizika raundi ya pili, kwani bingwa kashapatikana? Bingwa si bado?
Kwa hiyo mngeenda pale.
Turudie sisi tucheze na huyo aliyecheza nusu finali akapita huyo, sisi tucheze naye, alafu muelewe Yanga ukubwa wake. Na kwenye kurudia kwenyewe hatuna mpango wa kurudia kwa sababu Pacome kapona. Pacome atakuwa atakuwa benchi kama alivyokuwa injury, na Khalid Aucho atakuwa benchi kama alivyokuwa injury. Tutarudia na wale wale nungunungu master kwenye dimba, tutarudia na wale wale kina Dikijobu watarudia game. Tunachotaka marudio ya game yafanyike, kama kweli rais wa CAF amekiri kwa kinywa chake kwamba lile lilikuwa bao, lakini kama analeta rapsha rapsha, popote tutakapokutana na kisasi kitaingia.
Kwa hiyo mngecheza fainali?
Kaka, finali kwa natuhusu, club bora ndio ya kwetu. Kwa timu tuliyokuwa nayo tulikuwa na kila haki na uhalali wa kuwa CAF finalist again. Tulikuwa CAF finalist na hatushindwi kumaliza kama CAF finalist. Kwa hiyo wametudhulumu, na kwenye kutudhulumu kwao sisi tunasema ile ni changamoto. Tutaongeza quality player msimu ujao, tutabakiza quality player, tukutane finali ya CAF Conference ya Champions League msimu ujao.
Bwana God Yanga, umezungumza kuhusiana na kuongeza quality player na tetesi zilizopo ni kwamba Clatous Chama kuna lolote linaloendelea chini kwa chini,
Si kwetu tunaamini kwamba benchi la ufundi limefanya hesabu zake vizuri, kwa maana kwamba Miguel Gamondi, video analyst yule Mwamba, wameona mapungufu ya klabu na wameona ambapo kumeenea. Kwa hiyo kama benchi la ufundi linamhitaji, sisi ni kwenda kushangilia wachezaji wetu uwanjani. Watu walitolea mfano mdogo tu kwamba Nungunungu Master ulikuwa ni usajili wa mihemko. Walizungumza watu wengi wakati Nungunungu anasajiliwa na Young Africans, lakini sisi tuliamini kwamba benchi la ufundi lilifanya hesabu zake vizuri, kuamini kwamba Khalid Aucho anahitajika Young Africans. Kuna mechi itamhitaji tu Nungunungu Master, lakini mmeona tulipokuwa na injury ya Khalid Aucho, Nungunungu Master alitumika kwenye big mechi ya robo finali ya CAF Champions League na Nungunungu aliuponda mwingi kweli kweli. Ziko mechi za ligi kuu ambazo Nungunungu amecheza kwa mazuri tukiwa na kiwango kikubwa cha uchezaji. Kwa hiyo watu waliamini yule kazeeka, sijui kafanyaje kafanyaje. Mwisho wa siku kaja kaubonda na sisi tumepata alama nyingi kutoka kwenye mgongo wake. Hata pia kwa huyo Clatous, kama benchi la ufundi limefanya tunasema limefanya mchezaji wa aina hiyo, sisi tunachosubiri kama mashabiki ni kumsupport mchezaji basi, wala tuna muda wa kumkataa mchezaji wetu
lakini kiwango kinakuridhisha?
cha Clatous. Yanga ndo tunatengeneza viwango vya wachezaji, sio vilabu vingine. Mchezaji anaweza akawa mbovu huko, akija Yanga atakuwa mzuri, na mchezaji anaweza akawa mzuri Yanga akaenda huko anakuwa bongoma. Una mifano hiyo? Nikupe wachezaji wangapi waliondoka Yanga na wakaenda kwenye vilabu vingine wakakwama? Wako wengi sana, yani mifano hai ipo yani mingi. Kina Juma Abduli hao wameondoka, kina Kotoni wameondoka, kina Mrisho Alfan Ngasa wameondoka, na wengi tu hadi kina Bernard Morrison, kina nani, wote hawakufaa viwango, lakini Bernard kaenda, aliporudi alikuwa top top of the top. Wengi ambao walikuja tumerudisha kiwango. Joseph Gede huyu mnayemuona ana muda mrefu sana kucheza kwenye football, lakini alipoletwa Young Africans kiwango kikubwa. Mara ya kwanza kutoka Ghana alikuwa hana timu, tumemtoa kijijini kabisa, anaanza kuuza matikiti, tumemkamata tumemleta Yanga, kiwango kikubwa. Wengi wengi wengi. Huyu Clement Mzize mnayemuona tumemtoa huko tumemleta hapa, so sasa hivi kiwango iko kikubwa. Kwa hiyo Young Africans ndio standard ambayo sisi tuna muda.
Ana muda gani ya kucheza mpira? Kaja Yanga top midfield hakuna, yani asikwambie mtu na hii mada mimi naitaka dunia nzima, kama kuna mtu anabisha aje. Mudathir haya basi kwenye namba 8 hakuna kiungo yoyote ambaye amewahi kucheza kwenye kiwango chake. Goli 9 mpaka sasa hivi.